Na mashirika ya kutetea haki za elimu sasa yanaunga mkono pendekezo la mdhibiti wa serikali wa bajeti Daktari Margaret Nyakang'o ya kutozipa kaunti mamlaka ya kutoa na kusimamia basari. Aidha, wamezitaka serikali za kaunti kuzingatia ubora wa elimu kwa wanafunzi, huku wakisisitiza iwapo sheria itafuatwa. Vilevile basi hapatakuwa na haja ya ufadhili huu.
Framework makes education inaccessible for many students, particularly those from low-income families. This forces them to seek bursary support from politicians. Often, they receive meager amounts, such as 3,000 Kenya shillings, which barely cover a fraction of their actual expenses. So we therefore call for a full audit of all the expenditures county government has spent on education bursaries and a consolidation of all government bursary programs to support the implementation of free, quality, and compulsory education as enshrined in the Constitution of Kenya. What we need is proper enforcement of the guidelines, and there will be no need for bursaries anyway if the resources allocated for education were properly applied. Not to mention about the rampant corruption that we still see in this education sector.
These bursaries in the form that many people think it's their pocket money. I think they are using this to buy political capital for the next elections or just to be nice and all that. So the call that is being made, we are not against supporting vulnerable students, vulnerable children, all the needy people that require. All we are talking about is this can be done in a structured manner if we were in compliance with the Constitution.
Tueleza kwamba kuna wanafunzi hawapatikani na pia kuna shule ambazo hazipatikani. Kwa hivyo tunasema unapoona kuna mabishano mengi zaidi, kuna mtu ambaye anataka kuwa na fedha ambazo zitabaki kwa matumizi yake, kwa sababu unapata mara mingi hizi fedha zapotelea pale katikati. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa kama Wakenya tuangalie kwa umakinifu zaidi ili tujue fedha zinapotelea wapi, kwa sababu hizi fedha zikiweza kushikanishwa pamoja, if you are able to consolidate these funds, our learners are going to enjoy free and quality education that is accessible to all.